Na mtazamaji, nao mamlaka ya ushuru KRA imesema kwamba haina uwezo wa kisheria kufutilia mbali deni la shilingi bilioni 36.7 ambazo kampuni za sukari humu nchini zinadaiwa. Kwenye kikao cha pamoja cha kamati za bunge kuhusu fedha na kilimo, kamishna wa ushuru Rispah Simiyu alisema kwamba sheria ya fedha ya mwaka 2023 ilifutilia mbali uwezo wa KRA kuchukua hatua kama hizo. Simiyu hata hivyo amesema kwamba KRA ina uwezo wa kufutilia mbali faini na riba zinazotokana na kutolipwa kwa madeni yaliyokuwepo kabla ya mwisho wa Disemba mwaka 2022. Kampuni ya Mumias Sugar inadaiwa shilingi bilioni 20.2 za malimbikizi ya ushuru, Nzoia shilingi bilioni 7.2, Muhoroni shilingi bilioni 3.2, Sony shilingi bilioni 3.2, Chemelil shilingi bilioni 2.8 na Miwani shilingi bilioni 2.1.
Paid tax, B, undue difficulty or expense in the recovery of the unpaid tax, C, hardship or iniquity in relation to the recovery of an unpaid tax, and 4, there is any other reason occasioning inability to recover. So this one more or less covers principal tax. And that's why we are talking about, we actually loosely call it talk about tax abandonment. Now, however, this particular provision has since been repealed by the Finance Act 2023. What that then means is that the window to write off such debt no longer exists for either the Commission.